Sisi mimi pekee naweza sema, mbona huyu jamaa nimempepea unaona yake, yeye pekee ndio kwetu ako hivi. Alafu ninyi wote venye naona, si tunawaambia sasa tufanye ya kanisa, si ndio? Tuwaikee morale, tuwapee moyo, tuwapee motisha mpaka Mungu atende mambo yake, si ndio? Ndugu yangu, umekaribishwa home na mimi ndio karibisha kwangu, ukujie zawadi yenu kwangu. Zawadi yenu iko kwangu, singeibeba leo, nitaikujia. Na if there is anything, mi nawaomba, I'm always one call away. Na tushirikiane hivyo hivyo, na Shandei penye unaenda, mi nataka tu niitwe ango. Na sitaitwa ango kwa baba wawili, nitaitwa ango kwa sababu ya Hassan. If there is anything, na kuomba, Fei alisema mambo ya online ya boma yako, mi sitaki kuona hata nyumba yake inafanana aje. Unanisikia? Sitaki kuona nyumba yake inafanana aje. So you know what I mean. Ishi maisha yako, tunza boma yako. Kuna watu hapo wanataka kusoma from you. Sawa. Kwa hayo yote sisi tunawaishia mema na nyinyi mbaki kama mmebarikiwa. Asante.
Wapi makofi ya familia Chinese? Unajua, listen, wacha niwaambie ndugu ya Chinese, hakuna kitu kizuri kukuwa na brother ambaye who speaks wisdom. Kuna familia mingi wako na mabrothers ambao ni wakubwa, wamelewa, hawawezi ongea, wakianza kuongea kamunyweso inaongea. But hapa tumeona ndugu ambaye anaongea wisdom, wisdom. Chinese, don't let people to know your house. Just hide your house from people. Hide your house from people. And you need to know you have a right person mwenye unaweza seek help kwake. Amesema hata kama ni saa ngapi. You don't need us TikTokers. Sisi ni watu wa kupitisha muda. Focus na familia yako Hassan. Focus na huyu ndugu ameongea vizuri. Ameongea, ame make sense. Ameongea wisdom. Wale ambao wataelewa ni wale ambao hawakunywangi chai ya TikTok. Wewe iko strungi unakunywa, iko ya kahawa hata ina sukari unakunywa, kwa comment section unakunywa, hauna kikombe unakunywa kwa sahani. Shetani ashindwe. Mungu awabariki sana. Tunawapenda sana brother. DJ wapatie tu wimbo wakishuka, pia wakienda kukaa.